Mwaka wa 2022 kule Guinea. Ni Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudan, live kutoka Benjamin Mkapa Stadium. Mnyama Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudan, timu ambazo zinacheza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hakika ni mchezo mwingine ambao tunakwenda kushuhudia wa kimataifa hapa. Simba nguvu moja kama ilivyokuwa kawaida yao, wamefika kwa wingi kuja kupata burudani ya kandanda na shangwe unalisikia wakiwasalimia na kuwashangilia wanajeshi wao ambao wanakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza la ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa na timu za Al Ahly ya Misri, lakini pia wapo na Coton Sport ya Cameroon na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ni moja kati ya miamba mikubwa kabisa ya soka barani Afrika. Mnyama Simba yupo kundi C, ligi ya mabingwa barani Afrika group stage, yuko na Horoya ya Guinea, lakini alipokuja hapa na Al Hilal dhidi ya Yanga alipata ushindi. Kikosi cha mnyama Simba kina mabadiliko, mwamuzi akiwa ni Ramadhani Kayoko, mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Mohamed Mkono. Wakati mgumu kikosi cha Al Hilal. Makabi Claude Lilepo katika mchezo wa Namungo ilifungwa na Yasir Awad. Roberto Oliveira pigwa pigwa hapa, tetesi kwamba anakuja Tanzania akitimkia kaskazini mwa Afrika. Kandanda imeshaanza mechi ya kimataifa ya kirafiki. Huyu ni Florent Ibenge, kocha wa zamani wa AS Vita Club ya DRC. Lamine Jaju. Jaju amemshamzunguka pale Lamine Jaju katika nafasi, mwamuzi anasema ni foul. Lamine Jaju alikwenda kuchezewa foul na Ismaili Sawadogo, na ni mpigaji wa mpira hii ya kutenga kwa uzuri kabisa. Ibrahim Imoro anaweka katika nafasi, leo bao! Makabi Claude Lilepo anaweka bao la kuongoza kwa Al Hilal, vijana wa kocha bora kabisa barani Afrika, kocha mkubwa Florent Ibenge. Ni free kick ambayo imepikwa vyema kabisa na mlinzi wa kushoto Ibrahima Imoro. Tazama maarifa yake ni makubwa. Mnyama Simba amezoea kuchinja, amechinjwa yeye, amekandamizwa mti mmoja sana. Claude Lilepo, moja kati ya washambuliaji bora kabisa waliopita AS Vita Club ya DRC Congo. Setting nzuri katika free kick ile, aliweka mstari mmoja kama rura hivi kumpata Claude. Amakia Gadiel Michael Kamagi anaweka mtungi ndani huku anacheza Jean Baleke. Goal kick. Ngoma Ibrahima Imoro anamkatia nafasi Makabi Lilepo. Tazama namna wanavyocheza pasi, wanaonana katika njia sahihi sana, na Makabi Lilepo alizungusha Kevin moja. Sasa Banda Peter Banda anamtafuta Jean Baleke, cheza vizuri kabisa. Alitaib bado Jean Baleke, Jean Baleke. Ni sasa Mohamed anapambana katika nafasi sasa, David Sandan sasa. David, mwamuzi anasemaje? Ni foul ndani, ni nje ya eneo la hatari. David Sandan aliingia katika njia, Jimson Mwanuke akaenda kucheza ufunguni kule, mwamuzi akasema weka hapo foul. Tazama free kick hii, Ibrahima Imoro cheza golikipa Beno David Kakolanya alichezewa foul David Sandan. Ibrahim alipiga shuti la chini chini lile, Beno akaliona. Ismaili Sawadogo Kyombo amechezewa foul, ni free kick ndani ya kamba. Hamis Evans, moja kati ya wadau wakubwa wa Simba, yuko na Bi Agi Simba, Agnes Simba. Goli linapokwenda wachezaji wa akiba wakiwa wamejaa wengi kweli kweli katika bench lile. Umeona akina Isa Fofana, Faris Abdallah, mpira mrefu sasa Mohamed pamoja na Henock Inonga Baka. Inonga anamuonesha kazi, anacheza na Beno David Kakolanya, anamwakia Ismaili Sawadogo, off target wa Al Hilal ya Sudan, timu ambayo ina mafanikio Ya kiasi chake katika ligi ya mabingwa barani Afrika 1987 akicheza fainali. Dakika 45 zimekamilika. Mchezo wa kimataifa wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Takwimu ndo kama hizo, asilimia 52 kwa Al Hilal za umiliki wa kandanda, ball possession. Mambo yake sasa, kandanda imeshaanza kipindi cha pili. Simba 0-1 ni Al Hilal ya Sudan. Yasin Mzamir. Yasin Mzamir anamwekea sasa Mohamed Abdurrahman. Mohamed Abdurrahman. Mohamed Abdurrahman, mchezaji hatari kweli kweli. David bado ni ekaeka yeye na Henock Inonga Baka. Heno kana uacha mpira uende nje kwa maarifa makubwa. Ilikuwa yana Ibrahim Imoro yule na Henock Inonga Baka kujaribu mitambo yake kuelekea katika michezo ya hatua makundi. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C, the big brain. Remani sasa David Sandan anaingia Henock Inonga Baka, anamvisha mtu Daris, watu watanyanyuka tu kwa shangwe. Huyo ndo beki bora wa NBC Premier League msimu uliopita, Mkongomani mwenye sifa zake na anajua boli. Henock Inonga Baka Farane. Peter Banda, Banda na boli anaingia katika nafasi, Peter Banda vipasile. Mwamba Lusaka yuko pale, Gadi anakwenda nje, anaingia Zimbwe Junior, mapafu ya umbwa. John Bocco na Shomari Kapombe, Ismaili Sawadogo fanya kosa lile, anapita sasa Mzamiru Yassin katika nafasi nzuri sasa, ila cheza vizuri kabisa Zimbwe. Pape Sakho anamwekea Mwamba Lusaka na ichopo kumtafuta Pape Sakho. Chama, watu wanaweka mguu. David sasa, Lamine Jarju, Lamine Jarju bado ana nafasi ya kuingiza mpira, amecheza foul. Mwamuzi asema Lamine Jarju amechezewa foul. Nafasi ya Jarju, nafasi hiyo sasa Ibrahim Imoro, goal kick. Anaingia Lasana Keita kumtafuta Pape Sakho. Sakho jaribu kwa cross ndani kule, cheza vizuri kabisa wali Yasir Mzamiru sasa katika nafasi ile sasa, nafasi nzuri kwa Simba, weka bao nje, amekosaje pale John Robia. Beno David Kakolanya ameiona, amecheza vizuri akiwa anaangalia mpira unakwenda wapi. John Bocco anapita na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Habibu Kyombo sasa kwenye engo nzuri, anawekea Mwamba Lusaka. John Bocco anawekea sasa Sakho. Pape Ousmane Sakho. Kakolanya alicheza nzuri sana. Robia John alipata nafasi akamchambua, lakini akawa ameiona. Hii ni moja kati ya nafasi aliyopata Yasir Mzamir. Beno akacheza tena. Ali Salim yuko pale goalkeeper.
Wa akiba wa Simba na wachezaji wengine. Mwamuzi anamuonya kwamba amepoteza muda. Mwamba wa Lusaka anamwekea Shomari Kapombe, inaweka cross, oh, John Bocco inakwenda nje. Diving header kutoka kwa John Raphael Bocco ni off target. Mwamba wa Lusaka yuko na boli, anamwachia Pape Sakho katika nafasi, Saka anatoa nje, Habibu Kyombo! Kongole kwa Pape Sakho, kongole zaidi kwa Habibu Haji Kyombo. Utulivu mkubwa ametazama na kuachia bunduki kali, bomu kali, na mwananchi katikati ya wanyama anasikitika kama hivi, haoni kilichotokea. Wananchi wako hoi, lakini mnyama anapepea tu. Wa mnyama Simba na furahi. Mwamba Lusaka alipiga kuanzia hapa, akapambana, akaachia upendo wa Valentine, ikamkuta Pape Sakho, akadambua inaitwa ile, akakontrol Habibu Kyombo, akapandika moja, kagonga nguzo, kaingia upande wa pili. What a pass kutoka kwa Pape Sakho, final execution Habibu Kyombo, goalkeeper Ali Abdallah angefanya nini? Sakho Pape, what a goal! Nasoro Kapama bila shaka ndo anachukua nafasi ya Ismail Sawadogo. Lini Nyanda yule ni fawa, amechezewa Pape Sakho. Chama yuko na mpira yeye kwa Shomari Kapombe. Chama tena, John Bocco anamwekea Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ile. John Robia sasa. John anamwekea Yasir Mzamir. Cheza Beno, offside. Mbaya ile. Sadik amekatwa kwa nafasi, Rhobi John. Goal kick. Mwamuzi asema alitoa advantage play kwa sababu walikuwa bado wana mpira wanaweza kushambulia. Alichezewa foul hapo, lakini John Robia akawa yupo kwenye nafasi ya kupiga kwa maana ya kushambulia. Mwamuzi akamwambia endeleeni, kashindwa yeye. Shomari Kapombe ka cross kumtafuta John Bocco. Mohamed Musa amepaisha nafasi nzuri mno kwake, nafasi ya kwanza nzuri amepaisha. John Bocco alimwekea vizuri kabisa. Utulivu uko wapi Mohamed Musa? Ongeza inachongwa ndani kule, jaribu kuweka ndani, kona tena. Mechi imemalizika, mechi ya kimataifa ya kirafiki 1-1, Simba wakitoka nyuma kupitia kwa Habibu Haji Kyombo akifaria bodi. Umiliki wa kandanda asilimia 53 kwa wenyeji Simba, 47 kwa Al Hilal ya Sudan. Baraka Mpenja Mwamba Malila, sina la ziada, 1-1 katika scoreboard, Simba dhidi ya Al Hilal. Bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.